Kwanza kwa majina naitwa Peter Alex Kilomba, ni katibu wa Chadema mkoa wa Tabora ambao unatokana na kanda ya magharibi kwa maana ya Tabora, Kigoma na Katavi. Nafikiri nchi inafahamu kwamba chama chetu kilitangaza kuwa na baraza kuu ambalo litafanyika tarehe 11 kesho. Leo ni tarehe 10 ambayo kimsingi tuko hapa kila kanda kwa maana ya kufanya mapokezi. Tunafanya usajili na sasa tayari kusubiri baraza kuu hapo kesho.
Kwa hiyo usajili unaendelea.
Usajili unaendelea.
Labda wananchi wa kule kwenu walitamani kusikia jambo lolote kutoka Dar es Salaam ambao mpo huku, mwambie mazingira yakoje, maandalizi yakoje. Hebu waeleze wananchi wa kule hali jinsi ilivyo hapa Dar es Salaam.
Wanapaswa kujua tu kwamba maandalizi yako vizuri, of course mji umetulia na viongozi wote wa chama ambao wanaendelea kufika hapa, hakuna shida yoyote. Usajili unaendelea, wawe wavumilivu ili kesho tuweze kufanya baraza kuu vizuri na mosi watapata kujua kwamba nini kitajiri baada ya baraza kuu.
Mpenzi mtazamaji wa Bukooli Media, bado tunaendelea kuzunguka katika eneo la Mlimani City ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana kikao chao hapo kesho, na leo ni maandalizi, na hawa ni wajumbe ambao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali. Sasa tunatamani tujue mjumbe huyu ametokea mkoa gani na ujio wao umekuwa wa aina gani na kwa nini wapo hapa siku ya leo. Tafadhali.
Kwanza kwa majina naitwa Adam Maige, kwa jina maarufu Mwananshoma. Ni kweli leo tuko hapa na sio leo tu, tumeanza watu tangu juzi maeneo mbalimbali kuwa na safari ya kusogea hapa Mlimani City kwa ajili ya tukio hili la baraza kuu. Lakini naamini kupitia mkoa wangu wa Tabora, mimi ni katibu wa baraza la wazee mkoa wa Tabora. Naamini wajumbe kwa 80% wamefika, lakini na bado wengine wako njiani. Mkutano huu utapendeza zaidi, na mkutano huu kwa sababu wanakutana watu wazima na busara zote zitatumika kwa lolote lile, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Maandalizi kuelekea mkutano huu wa kesho unayaonaje?
Okay, kwa maandalizi ninavyoona kwa mkutano huu kwa kesho yanaendelea vizuri na yataboreka zaidi.
Na hebu tuambie watu wa Tabora mlivyoondoka kule, hali ikoje? Hamasa ikoje? Hebu tueleze kuhusiana na hamasa ya watu wa Tabora.
Okay. Kifupi kwamba hamasa ya kule Tabora kisiasa, yani joto limepanda kuliko miaka ya nyuma iliyopita, na bado wadau, wanachama na wapenzi wana hamu na kusikia kwamba baraza hili limeamua nini na kina.